Naam, wasalamu mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa zetu kuu za KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Lofty Matambo, nakupa mwaliko jumuika nami kutoka mwanzo hadi tamati, manake tuna habari kemkem, taarifa kemkem, mbali na makala ama mahojiano ambayo tumekuandalia ya Wako Wapi. Tayari mgeni wetu Francis Ng'ang'a yuko studioni, nimemuona kwa umbali, nywele nyeupe, ishara ya hekima na busara. Atakuwa anatuelezea yote hayo wakati akiwa katibu mkuu wa KNUT. Lakini ni siku ya 30 ya mwezi wa 4 Jumamosi hii ambapo tumeshuhudia mengi tu, ikiwemo tanzia katika mtaa wa Huruma ambapo takriban watu 10 wamepoteza uhai kutokana na kuporomoka kwa jumba kufuatia mvua inaonyesha hapa Nairobi, na vile vile kuchomwa kwa pembe za ndovu zaidi ya tani 100. Karibu katika habari zetu, usiende mbali. Naam, karibu tena. Zaidi ya watu 10 wameripotiwa kufariki kutokana na mkasa wa jengo kuporomoka huko Huruma jana usiku. Maafisa wakuu wa serikali wakiongozwa na naibu rais Kenyatta waliwasilika katika eneo hilo la mkasa na kuwafariji waathiriwa. Ni Kwambua ana taarifu zaidi.
Halaiki ya watu walikusanyika hapa kushuhudia mabaki ya jumba hili na kusaidia shirika la Red Cross, NYS na makundi mengine yaliyokuwa yakisaidia katika juhudi za kuwakwamua waliokuwa wamekwama katika vifusi vya jumba hili. Ni jengo katika mtaa wa Huruma hapa jijini Nairobi lililobomoka jana majira ya saa 3:30 baada ya mvua kubwa kunyesha mjini Nairobi na viunga vyake.
Hii ghorofa tumepiga kelele sana, of which hata MCA anajua. Tumepiga kelele sana kuhusu hii ghorofa itaua watu.
It is very weak. We are supposed to have the metals like Y32. Those are the metals that are supposed to be used for storage.
Hadi tukienda hewani, taarifa ya serikali ilikuwa inasema kuwa zaidi ya watu 10 walifariki katika mkasa huu, huku zaidi ya 150 wakipata maumivu madogo madogo. Manusura walifikishwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Mama Lucy na hospitali zingine zilizoko karibu na eneo la mkasa. Hospitali ya Mama Lucy ilipokea manusura 19 ambapo wawili walipelekwa katika hospitali ya Kenyatta kupokea matibabu zaidi.
Nimeingia ya kutoa ya bibi. Kutoa ya bibi, saa hiyo namuuliza yule kijana, huyo mtoto bado unasikia napumua? Ananiambia eh, nimejaribu nimekatoa bibi. Sasa kutoa huyo kijana kwenda kumulika mtoto, nimeona mtoto ameshaaga.
2 in the morning, 15 and then at night. And so far, we managed to treat the 15 and we discharged them home. They had soft tissue injuries, they got medication, we did x-rays, and they were okay. So they were discharged to home.
Ni hali iliyolazimisha viongozi hapa jijini wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta huku wakitoa rambirambi zao kwa familia zilizopoteza wapendwa na jumbe za matumaini.
But we are working very hard to make sure we save the lives we can.
Ungependa nini swa serikali na swa serikali za kaunti zizingatie nini katika ujenzi wa majumba haya katika jiji?
Mimi ningependa sana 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 mainjinia wa nyumba wasiangalie pande ya kukula pesa sana, waangalie kwanza wale watu wanakuja kuishi kwa hiyo nyumba. Mtu anaangalia pande ile ya kwake, akipata pesa yake anaenda.
Waliokuwa wakiishi karibu na jengo hili walishawishiwa na serikali kuhama kama hatua kuhakikisha kuwa hawatakumbwa na kisa cha aina hii. Aidha, serikali ya kaunti ya Nairobi imesema kuwa jumba hilo lilikuwa limejengwa katika mkondo wa maji, jambo ambalo lilisababisha mkasa huo. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Na makiwa kwa wote waliopoteza wapendwa wao, na labda kurekebisha ni kwamba aliyejumuika na wakazi wa Huruma ni Rais Uhuru Kenyatta na wala si naibu. Na tukisonga mbele, tukiondoka Huruma hapo jana, watu 4 waliripotiwa kufariki jioni na jana baada ya mvua kubwa kunyesha jijini Nairobi baada ya ukuta wa nyumba ya kibinafsi kuporomoka mtaani Kilimani. Waathiriwa walikuwa wakijikinga na mvua hiyo na kwa bahati mbaya kufariki, na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Saida Swaleh, ni mvua iliyoleta uharibifu mkubwa.
Video hii ya sekunde kadhaa iliyoacha wengi kinywa wazi, ukuta mkubwa ulioporomoshwa na nguvu za maji yaliyosababishwa na mvua kubwa usiku wa jana kuamkia leo. Huu ukiwa ukuta uliozingira makao makuu ya jeshi jijini Nairobi almaarufu DOD. Ikaripotiwa kuwa watu wanne walifariki baada ya ukuta huu kuporomoka, ila ukuta haukuwa huo. Katika barabara ya Ring mtaani Kilimani, ukuta huu pia ulikuwa umeporomoka ukiangusha miti iliyokuwa uani humo. Wakazi hapa wakiwa na taarifa haswa ya yaliyojiri na kusababisha watu wanne kufariki siku ya Ijumaa.
One thunder was so heavy for us that where I was seated, I also had to hide because of the strength of the thunder. And when I heard, only two minutes later, my people called me and told me, Mzee, there is something happening aloud here. What? No, that wall has fallen. Which wall? My next door neighbor's wall has fallen. So we wiped out. Then when we went out, we found the wall, God, it had fallen on people. People started shouting, let's go, help, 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 help. So a lot of people were down there.
Hakuna anayeelewa haswa mmiliki wa nyumba hii inayosemekana kutokuwa na wapangaji ni nani, lakini wanachojua wao ni kuwa wamefiwa na watu waliokuwa wakishirikiana kibiashara. Kwa David ambaye ni mmiliki wa mkahawa huu unaopakana na jengo hili lililoporomoka ukuta, anachukua tahadhari kabla ya hatari.
No, we don't know to blame God, we don't these natural things, but we don't want anything like this to happen to anybody. But it was sad.
Hata hivyo, kwa Sila ana wasiwasi kuhusu mwili wa mmoja aliyefariki aliyetambulika kama John Mibingu. Baada ya ziara yake katika hifadhi ya mwili ya City, aligundua kuwa huenda kuwa familia yake haina habari kuhusu kufariki kwake.
Yeah, tungependa kutoa hiyo taarifa kwa wanaoishi Meru wajaribu kucontact bibi ya John Mibunga. Mwingine ni mwanamke humu hatujapata details zake or identification, lakini anauzanga vyakula hii upande wa Kilimani. So alikuwa anapita tu kujikinga na mvua na akapatikana pamoja nao wengine.
Athari za mvua zimesambaa kila mahali. Hii ni barabara inayokuelekeza Ikulu, vilevile kuporomosha magari yaliyoshindwa kujidhibiti na kukosa mwelekeo na hivyo basi kuishia kutumbukia vidimbwini. Ni hali ambayo kulingana na watabiri wa hali ya anga itashuhudiwa hadi tarehe 4 mwezi Mei, wengi wakitakiwa kuweka tahadhari mbele ya athari. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Na mbali na Rais Kenyatta, wabunge Johnson Sakaja na waziri wa ardhi Jacob Kaimenyi kati ya viongozi waliofika katika eneo hilo la mkasa. Waziri Kaimenyi na mkuu wa tume ya ardhi nchini Profesa Mohamed Swazuri waliwatahadharisha hao wanaoishi katika maeneo hayo na vile vile kuwapatia tahadhari wanaojenga nyumba katika hali isiyoeleweka.
It's a terrible situation that we're witnessing here. For now, what is important is the rescue operation, and for us to make sure we get as many people out, and that they can get as much help as they can get. And I know many Kenyans want to know how they can assist. There's need for supplies, both here and at Kenyatta. There'll be a blood collection, blood donation tomorrow, or rather earlier, later today.
The NYS National Youth Service, responded quickly as well. The fire engines came in early, and also the military are here to assist. We've been able to clear the people after the youth did everything they could. We've been able to clear them to allow the professionals who handle such scenarios, which is their job, to come in, and now they're assisting in the process. If we report the county government and they don't act within 14 days, we will come ourselves with the youths. We give notice to the tenants. We give them 48 hours to move out. If they don't move out, whether they move out or they don't, we'll come back after 48 hours and we demolish those houses ourselves. That's what we've told them. Because having two incidences in less than 6 months is, and we are losing lives. And the owner of that building has 2 or 3 other buildings in this same locality, and they have been built in the same manner. It's unacceptable.
Kiendelea kulivaa buti lake Mary Kilobi katika KTN Leo Wikendi. Wacha tuchukue pumziko kidogo, usiende mbali, taarifa bado ni nyingi.
On rhinos.
One last message to all the poachers, to all the buyers, to all the traders. Your days are numbered. And we are going to put you out of business. So the best thing you can do is to go into retirement now.
In January 2015, I banned all export certificates in France and asked all European states to do the same. And I am pleased to announce today one step more. I am going to set a ban on any kind of ivory trade in France.
As we continue to fight these vices, because we have to, and these are not vices that we are going to win in a day. But even as we do so, a time has come when we must take a stand. And the stand is clear that as we combat and continue to combat those challenges that we have, Kenya is making a statement that for us, ivory is worthless unless it is on our elephants.
Watu 14 wakiwemo watoto 10 wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Samburu baada ya kula nyama iliyokuwa na sumu katika kijiji cha Sugumai katika kaunti hiyo ya Samburu. Agnes Penda anaarifu.
Hospitali ya rufaa katika kaunti ya Samburu ilipokea wagonjwa 18 kutoka kijiji kizima waliokuwa wanaugua kufuatia kula nyama ya mbuzi inayodaiwa kuwa na sumu.
Hiyo mbuzi akagonjeka siku moja tu, siku ya pili hiyo mbuzi angekufa. Unajua hiyo mbuzi sisi tulikuja tungekula, hakuna ile mtu amekula hata kitu kidogo, amekuwa tu mgonjwa.
Kulingana na madaktari, wagonjwa waliofika kwa dharura wana dalili za kutapika, kuumwa na kichwa na tumbo. Wagonjwa hao wameshapata nafuu baada ya matibabu na baadhi wameruhusiwa kwenda nyumbani. Maafisa wa afya wamefika katika kijiji cha Sagumai ili kuchukua sampuli za mnyama huyo na kuzipima ili kujua kusababisha ugonjwa huo.
18 patients who had this history of having taken that meat and had those symptoms, those common symptoms.
Kulingana na wenyeji, walimla mbuzi huyo alipokufa baada ya kuwa mgonjwa kwa muda. Wakazi wameonywa dhidi ya kula mizoga, pia wametakiwa kuwahusisha maafisa wa afya kila mara wanapochinja mifugo wao. Agnes Penda, KTN News.
Naam, asante sana kwa kutegea taarifa za KTN Leo Wikendi, ambapo tumekuletea taarifa mbalimbali, lakini hatujamaliza manake katika awamu yetu ya pili tukivuka upande wa KTN News, kumbuka taarifa zetu ama mahojiano yetu yako tayari tumekuandalia. Mgeni wetu yuko tayari studioni, Francis Ng'ang'a ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT kuanzia mwaka 2001. Yuko hapa katika sehemu yetu ya Wako Wapi. Naam, wenyewe wanasema kwamba shetani wa mtu ni mtu. Kwa hivyo mambo unayoyafanya leo yataweza kukuathiri kesho na leo. Kwa hivyo hatua unazochukua kama Mkenya bila shaka zinatuathiri, na ndio maana tunamaliza hapa, tukutane kule. Asante sana.